Salamu alaikum, habari ya wakati huu nyote, mkaribie katika chaneli ya Kwetu Sote, Mwalimu Al Habibi Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nitaorodhesha baadhi ya dalili za mtu mwenye ambaye anasibiwa na jini mahaba. Jini mahaba akimsumbua, kama nilivyofafanua katika madarasa mengi ya mwanzo kwamba jini mahaba mara nyingi ni tabia, wala hakuna jini ambaye anaitwa jini ashki, bali ni tabia ya majini fulani. Kwa hiyo jini yoyote anaweza kuwa jini mahaba kama atakuwa na tabia labda ya kujihusisha kimapenzi na wanadamu. Sasa miongoni mwa hizo dalili kuna dalili za kihisia, lakini pia pana dalili za kiroho, lakini pia pana dalili za kimwili, lakini pia pana dalili za kimahusiano. Nitaweza kuziorodhesha zote ili kuweza kujitambua au kumtambua mpenzi wako, mtoto wako, mumeo, mkeo na watu wengine kama hao, na mwisho wake tuangalie nini cha kufanya katika tiba. Mfano, ndoto za mara kwa mara za kujamiana na watu usiowajua na unaowajua inaweza kuwa ni moja ya dalili ya kusibiwa na jini mahaba. Japo si kila ambaye anaota ndoto za kujamiana na kufanya mapenzi na watu anaowajua asiwajue kwamba ana jini mahaba, lakini pia hii inaweza kuwa dalili mojawapo. Na dalili ya pili, kuota unafunga ndoa au uko kwenye sherehe ya harusi na mtu usiyemtarajia, yani unaota unafunga ndoa. Hii pia ni dalili ya mtu mwenye maruhani. Lakini pia unaota ndoto ukiwa uko uchi unatembea sehemu za faragha. Yaani unatembea kwenye sehemu za faragha, sehemu za siri nyingi. Unaota uko uchi au mpo bichi na mwanaume, aidha unamfahamu au umfahamu. Pia hizi ni dalili kwamba upo na jini mahaba. Lakini pa dalili nyingine za kihisia, kitabia zisizokuwa za kawaida katika mapenzi, kutokuwa na hamu kabisa ya kufanya mapenzi na mwenza wako wa halali. Hizi ni moja ya dalili kwamba unasibiwa na jini mahaba. Lakini pia kuwa na hamu kubwa ya kufanya mapenzi nje ya ndoa au nje ya uhusiano. Unajiona kwamba unakuwa na hamu zaidi ya kufanya mapenzi nje ya ndoa, pia ni dalili ya jini mahaba. Lakini pia kutopata utulivu au kufurahia tendo la ndoa hata ukiwa na mkeo au mumeo, unakuwa upate utulivu. Unakuwa unafanya mapenzi na mwenza wako, lakini unakuwa yaani kichwa chako kinamwaza mtu mwingine. Lakini pia kuhisi kiumbe kinatembea mwilini wakati wa usiku au wakati wa tendo la ndoa, hii pia ni isharati. Lakini pia kwa baadhi ya wanawake pia kujihisi maumivu makali kipindi wakijamiana na wanaume wao, wanakuwa wanahisi kama vile wamewekewa moto, yaani mtihani mtupu. Lakini pia kugombana mara kwa mara na mwenza wako, mumeo, mkeo, bila sababu za msingi, sababu zenyewe ni ndogo ndogo, hazina kichwa wala miguu. Lakini pia kuhisi chuki ghafla kwa mwenza wako hata kama ulikuwa unampenda sana na hajakukosea chochote. Lakini pia kuhisi kizuizi kikubwa kufunga ndoa au kuanzisha uhusiano wa kudumu. Wewe mahusiano yako mengi, mwezi mmoja, wiki mbili, siku tatu, siku nne na mmeachana. Na unahisi pana kizuizi kikubwa sana. Lakini pia kuvunjika kwa mahusiano mengi bila sababu za wazi, sababu ambazo hata huwezi kwenda kuzielezea kwa watu wenye akili, maana wataona kama unawachosha, ni sababu za kipuuzi, za kijinga. Pia inaweza kuwa ni dalili ya jini mahaba. Lakini pia kushindwa kupata ujauzito au kubeba mimba licha ya afya kuwa ni njema pande zote mbili, kwa mwanaume na mwanamke wote. Mmemuona daktari amesema mpo safi, mpo sawa, hamna matatizo ya kiafya, lakini mimba hatuioni, hatuoni kitumbo kikiwa kikubwa, hapo pana shida. Lakini pia maumivu ya kichwa ya mara kwa mara ambayo hayaondoki kwa dawa za kawaida. Lakini pia maumivu ya mgongo chini au sehemu ya nyonga au chini ya kitovu. Lakini pia kuhisi uzito mkubwa au shinikizo la kifua au tumbo. Lakini pia kutokwa na jasho jingi wakati wa usiku wakati hakuna joto kali. Pia hii pia ni dalili hata mtu ambaye anasibiwa na jini, pia ni dalili pia hata jini wa kawaida tu.
Lakini pia kuhisi baridi au joto kali ghafla, hata kama hali ya hewa hairuhusu kuwa na joto, ni hali ya baridi. Lakini pia mwili kusisimuka ghafla na kuhisi kama unachomwa sindano, kuhisi kama unachomwa sindano. Mwanamke kuvurugika hedhi inaweza kuwa ni moja ya dalili, japokuwa kuna dalili nyingi ambazo au magonjwa mengi yanaweza kuvuruga hedhi ya mwanamke, hata ya kidaktari, ya kibiolojia. Lakini yako pia matatizo ambayo ya kiroho pia mwanamke yakimkuta hedhi inavurugika kabisa, na kuna baadhi hedhi inakuwa inatoka mfululizo. Dalili za kihisia na kiakili: msongo wa mawazo, depression, na wasiwasi usio na sababu za wazi, lakini pia kuhisi kutokuwa na raha na watu na wakati mwingi unajihisije? Kuna wakati jini likikukaa sawa ipasavyo, unajihisi kukaa peke yako na kuwa umenuna muda wote bila sababu ya msingi, kukasirika haraka, kutokuwa na subira, kusahau haraka haraka na kuwa na kumbukumbu hafifu, kuhisi kuogopa ghafla, kuona vitu visivyokuwepo gizani. Dalili za kiroho: kuhisi uzito au kutotulia unaposikia au kusoma Qur'ani, na hii ni dalili hata ukiwa na jini yoyote yule. Kuhisi mbali na Mwenyezi Mungu na kupoteza hamu ya kufanya ibada pia ni dalili ya kusibiwa na jini yoyote yule. Lakini muhimu sana kufahamu kwamba dalili hizi zinaweza pia kuhusishwa na magonjwa mengine. Na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni muhimu kumuona mtabibu, mtaalamu, mjuzi akaweza kukufafanulia zaidi ili kuweza kupatikanika bayana zaidi. Naam.